Fahadha sifrun mukhtasarun yashtamilu ala mi'ati hadithin. Fahadha sifrun, hiki ni kitabu. Sifru ni kitabu kimoja, vikiwa vingi vinakuwa asfar, kama ilivyokuja katika Qur'ani, mathalu alladhina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathali lhimari yahmilu asfara, mfano wale ambao wamepewa Taurati, Mayahudi wapewa Taurati, thumma lam yahmiluha, kisha wasiibebe, yani wasifanyie kazi. Kamathali lhimari, mfano wa punda. Kamathali lhimari, mfano wa punda, yahmilu asfara, aliyebeba zigo la vitabu. Sawa, akabeba twika ya vitabu, lakini haimnufaishi kitu. Sawa, mfano wa punda. Kwa hiyo pale imekuja asfar kwa jamu ya sifru. Kwa hiyo ni hichi ni kitabu mukhtasar, mpetwa mpetwa, yani kilichofupishwa, mukhtasar kilichofanywa kwa ufupi. Ma qalla lafdhuhu wa kathura ma'nahu, hiyo ni mukhtasar, mpetwa mpetwa. Yastamilu ala mi'ati hadithi, kilichokusanya juu ya hadithi 100. Sawa, kitabu kinachokusanya juu ya hadithi 100. Intaqaituhu min as-sahihaini, nimezichota. Sawa, intaqaituhu, nimezichota, min as-sahihaini, nimezitoa katika sahihi mbili, sahihi al-Bukhari wa sahihi Muslim, sahihi Bukhari na sahihi Muslim, au ahadihima, au moja yao, au ahadihima, au moja yao. Wada'tuhu litullabi ma'hadi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na nimekiweka, wada'tuhu, nimekiweka kitabu hiki, litullabi ma'hadi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kwa ajili ya wanafunzi wa ma'hadi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, lilhalaqat al-ilmiya tamrinan ala hifdh al-hadith musnada. Tamrinan, na vizuri zaidi kama mwenyewe Sheikh anavyofundisha anasema tamrinan lahu, kusema tamrinan lahu, pamoja na kwamba ikiwa na hivyo hivyo pia ni sawa. Tamrinan lahu, kwa ajili ya kuwazoesha wao. Tamrinan lahu, kwa ajili ya kuwazoesha wao wanafunzi wa maahadi Sheikh al-Islam bin Taymiyyah fil halaqat al-ilmiya Pongwe. Na haimaanishi kwamba wengine hawaruhusiwi kukisoma wala kupata faida. Sawa, kitabu kinaweza kikaandikwa kwa watu fulani maalum kwa ajili ya hao, lakini wakapata faida watu wengine, kama vilivyo vitabu vya Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Alwasitiya, Aqidatul Wasitiya tunaisoma sisi, lakini Aqidatul Wasitiya ni maalum kwa watu wa Alwasit, maeneo ya Wasit. Na bwana mmoja alikuja kwa Sheikh Islam bin Taymiyyah baada ya asri, yani amekaa msikitini, akamwambia mimi ni mtu kutoka sehemu za Wasit, naomba uniandikie aqida ya ahli sunnah wal jamaa niende nayo kwetu. Sheikh Islam bin Taymiyyah akachukua peni pale pale na karatasi akaandika. Kwa ni kitabu kimeandikwa baina al-asri tu hapa. Sisi tunakisoma, pengine ukakisoma mwezi, lakini ameandika kwa hifadhi yake tu, kaima ameandika. Anambia hii chukua nenda. Hivyo hivyo risalatu at-Tadmuriyya, kadhalika risalatu al-Hamawiyya, hizi zote ni miji ya watu hii zilipelekwa, zilikwenda kwa maalum kwa ajili ya hao, lakini tunazisoma sisi tunastafidi.
Kwa hiyo aliposema kwamba amekiandaa kitabu hiki kwa ajili ya wanafunzi wa Maahadi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lilhaqat al-ilmiya, haimaanishi kwamba wengine hawaruhusiwi kukisoma wala kupata faida kutoka katika kitabu hiki. Tamrinan lahum, kwa ajili ya kuwazoesha wao, ala hifdhi alhadithi musnada, juu ya kuhifadhi hadithi musnada, hali ya kuwa ni zenye kuwekewa sanad. Vitabu vingi vimekuja katika hivi vidogo vidogo vyenye hadithi 100, hadithi 40, hadithi 400, vingi vyao havina sanad. Sasa Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala yeye ameweka hivi ili kuwazoesha wanafunzi wa Maahadi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kuhifadhi hadithi musnada, hali ya kuwa ni zenye kuwekewa sanad, wa maarifati ruwat, bali kuwajua wapokezi wa zile hadithi, wa ihyaan li tariqati salafina salih rahimahumullah ta'ala au radiyallahu anhum, na kuihuisha, kuifufua njia ya watangulizi wetu salafi na salih, watangulizi wetu wema, allati takadu an takuna mansiyatan, njia ambayo inakaribia kuwa ni yenye kusahaulika. Sawa, allati takadu an takuna mansiyatan, njia ambayo inakaribia kusahaulika, fi kathiri min maahidi alilmi shar'i, katika maahadi nyingi za kielimu ya kisheria, za elimu ya kisheria, maahadi nyingi zinazofundisha elimu ya kisheria, elimu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hazitumii mfumo huu wa kuhifadhisha wanafunzi hadithi kwa sanad na kuwajua wale maruwati. Kwani elimu hii inakurubia kusahaulika. Lidhalika, kwa ajili hiyo, dhakartu kulla hadithi, nimeitaja kila hadithi, ma isnadihi, pamoja na isnadi yake, kama huwa muthbatun fil asli, kama vile ambavyo ni yenye kuthibitishwa katika asli. Kama huwa muthbatun fil asli, kama vile ambavyo ni yenye kuthibitishwa katika asli, yani vile ambavyo hadithi ipo katika Sahih Bukhari kama Sahih Muslim, ndio hivyo hivyo. Sawa. Haya, al-adhan. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu hafidhahu Allah ta'ala: fa in kana al-hadithu mukharrajan fi sahihain, ikiwa hadithi ni yenye kutajwa, mukharrajan ni yenye kutajwa, fi sahihaini, katika sahihi mbili, fa aktafi bima rawahu al-Bukhari bisanadihi wa lafdhihi, basi ninatosheka. Fa aktafi, basi ninatosheka, bima rawahu al-Bukhari bisanadihi wa lafdhihi, kwa ile ambayo ameitaja al-Imam al-Bukhari, ameipokea al-Imam Bukhari bisanadihi, kwa sanadi yake, wa lafdhi. Ikiwa hadithi ipo katika sahihi mbili, Sahih Bukhari na Muslim, basi yeye anatosheka na al-Imam al-Bukhari kwa sanadi yake na lafdhi lake, tamko lake. Wa in akhrajahu ahaduhuma, na kama akiitoa mmoja wao, fa inni usarrihu bismi man akhrajahu, kwa hakika mimi usarrih, nasema wazi. Sawa, usarrih, nasema wazi, bismi man akhrajahu, jina la yule aliyeitoa hadithi hiyo. Wa aqulu mathala, na ninasema kwa mfano, qala al-Imamu al-Bukhari, amesema al-Imamu al-Bukhari, hadathana, ametuhadithia, au qala al-Imamu Muslim hadathana, au amesema al-Imam Muslim hadathana. Sawa, ni maelezo yale ambayo ameandika humo ndani. Ikiwa hadithi imetoka pande zote mbili kwa Imam Bukhari, yani katika Sahih Bukhari ipo, Sahih Muslim ipo, basi anatosheka na hadithi aliyoipokea Imam Bukhari kwa sanadi yake na lafzi yake, lakini ipo kote kote hadithi hii. Yeye tu anaamua mimi nitachukua Ile kutoka alipokea al-Bukhari kwa sanadi yake na lafzi yake. Akitoa mmoja wao, ikiwa hadithi imo katika Sahih Bukhari tu au ipo katika Sahih Muslim tu, anasema fa inni usarrih, mimi nitaweka wazi, bismi man akhrajahu, jina ya yule ambaye ameitoa hadithi hiyo. Wa aqulu mathala, nasema kwa mfano, qala al-Imam al-Bukhari, amesema al-Imam al-Bukhari hadathana fulan, wafu anaileta hadithi. Au qala al-Imam Muslim, amesema Imam Muslim hadathana, sawa. Waqad kasamtuhu ala al-juz'aini, na nimekigawanya kitabu hiki ala al-juz'aini, juu ya juzu mbili. Al-awwalu, juzu ya kwanza, mustamilun ala arba'ati kutubin, juzu ya kwanza ni yenye kukusanya juu ya vitabu vinne. Mustamilun ala arba'ati kutubin, ni yenye kukusanya vitabu vinne. Kitabu shurutu sihhati al-a'mali, ndani yake tutaona kitabu shurutu sihhati al-a'mali, na kitabu cha sharti za kusihi matendo, wa kitabu al-imani, kitabu imani, wa kitabu tauhid, wa kitabu al-ilmi. Vipo vyote katika juzu ya kwanza. Wal juz'u thani, na juzu ya pili, mustamilun ala khamsati kutubi, ni yenye kukusanya juu ya vitabu vitano. Kitabu al-imara, kitabu cha imara, masala ya uongozi, wa kitabu al-fitani, na kitabu cha fitan, wa asharati saa, na alama za kiyama, kitabu cha kuelezea masala ya fitna na alama za kiyama, wa kitabu al-fadail, ni kitabu cha kuelezea mambo bora, mambo ya fadhila, wa kitabu al-i'tisami bil kitabi was sunna wa dhammi al-bid'ati wa ahliha, na kitabu kinachozungumzia al-i'tisam, kushikamana bil kitabi wa sunna, sawa, kushikamana na kitabu na sunna, wa dhammi al-bid'ati wa ahliha, na kuwasema vibaya, kuwasimanga, kuwatia usukuo watu wa bid'a. Wa khatamtuhu bikitabi al-manahi ash-shar'iyya, na nimekihitimisha kitabu hiki, wa khatamtuhu, nimekihitimisha bikitabi al-manahi ash-shar'iyyati, kwa kitabu cha makatazo ya kisheria, makatazo ya kisheria. Wa tahta kulli kitabin abwabu, na kuna kila chini ya kitabu milango. Wa tahta kulli kitabin abwabu, na kuna kila chini ya kitabu milango. Wa fi kulli juz'in 50 haditha, na katika kila juzuu, yani juzu ya kwanza na juzu ya pili, 50 haditha, kuna hadithi 50. Wantakhabtu min kulli babi ahadith aljami'ata lilmaani, na nimechagua, wantakhabtu, nimechagua, min kulli babi, katika kila mlango, alahadith aljami'a, hadithi zenye kukusanya, lilmaani, maana. Nimechagua katika kila mlango alahadith aljami'ata lilmaani, hadithi zenye kukusanya maana. Wabayantu fi lhashiyati mawdhi'a kulli hadithin min as-sahihain, na nimebainisha, wabayantu, na nimebainisha, fi lhashiyati, katika hashia, yani chini ya kurasa, katika hashia chini ya kurasa nimebainisha nini? Mawdhi'a kulli hadithi, pahala pa kila hadithi, mahala pa kila hadithi, min as-sahihaini, katika sahihi mbili. Bidhikri ismi alkitabi, kwa kutaja jina la kitabu, bidhikri ismi alkitabi, kwa kutaja jina la kitabu, wa unwani albabi, na anwani ya mlango, wa unwani albabi, na anwani ya mlango, ma arqamiha, pamoja na namba zake, ma arqamiha, pamoja na namba zake, ala hasabi tarqimi alladhi wada'ahu al-ustadhu Muhammad Fuad Abdul Baqi, ala hasabi tarqimi, juu ya kuzingatia kutia namba, ala hasabi tarqimi, sawa, Kwa kuzingatia kutia namba, alladhi ambako wadaahu al-ustadhu, amekuweka Ustadhi Muhammad Fuadi Abdul Baqi rahimahullahu ta'ala. Kwa kuzingatia kutia namba ambako amefanya kazi hiyo al-Ustadhu Muhammad Fuadi Abdul Baqi. Hawa huyu ndiye ambaye ametia namba za hadithi katika kutubu sita, Sahihu al-Bukhari, Sahih Muslim, kutubu sita zote yeye ndiye ameweka namba za hadithi. Sikia hadithi bwana ipo ndani ya Sahih Bukhari, hadithi namba fulani, aletewa namba ni huyu Muhammad Fuadi Abdul Baqi rahimahullahu ta'ala. Sawa. Walana ana awanu shuru'i fil marami, na sasa hivi, walana, na sasa hivi, ana zimekaribia, walana ana, na sasa hivi zimekaribia, awanu zama au muda umekaribia muda, awanu shuru'i fil marami, muda wa kuingia katika makusudiwa, kuingia katika malengo. Walana ana awanu shuru'i fil marami, sasa hivi umekaribia muda wa kuingia katika malengo. Mustainan bilwahidi alallami, hali ya kumtaka msaada. Mustainan, hali ya kutaka msaada au kumtaka msaada, bilwahidi alallami, aliye mmoja aliye mjuzi mno. Bilwahidi alallami, aliye mmoja aliye mjuzi mno. Hawa Allahu jalla wa ala. Kwa huo ni mukaddima muallif, utangulizi muallif katika kitabu hiki na maelezo ya kile ambacho amekifanya, ni maelezo ya ikhtisari ya kile ambacho amekifanya katika kitabu chake, kitabu Shuruti Sihhati al-Amal. Tuendelee, tuishi hapo. Kitabu Shuruti Sihhati al-Amal, hichi ni kitabu kinachoelezea shurut sihhati al-amal, sharti za kusihi matendo, sharti za kusihi matendo. Sawa. Matendo ya wanadamu yanagawanyika katika sehemu kadhaa. Sawa. Matendo ya wanadamu ima yatakuwa ni mambo ya ibada, yani yale ambayo wanayafanya. Yakikosa kuwa mambo ya ibada, yatakuwa ni mambo ya mubahati, mambo ya halali. Sawa. Au yatakuwa ni mambo ya haramu, kwa hayo ambayo wanayafanya matendo. Sasa kitabu Shurutu Sihhati al-Amal, kitabu cha kuelezea sharti za kusihi matendo, yani al-ibadat. Hapo anakusudia muallif ibada. Sawa, kusihi ibada za watu. Kisha akasema babu ma jaa fi al-ikhlas fi jami'i al-a'mali wal aqwal. Babu, huu ni mlango, ma jaa, wa yale yaliyokuja, fi al-ikhlas, katika kufanya ikhlas, fi jami'i al-a'mali, katika matendo yote, wal aqwali, sawa, na maneno yote. Mlango huu wa yale yaliyokuja katika kuelezea kufanya ikhlas katika matendo yote na maneno yote, kwa kuwa ikhlas ni msingi wa kwanza, msingi wa kusihi amali za wanadamu. Iko sana, pakikosekana ikhlasi, basi matendo hayo hayanufaishi kwa mwanadamu, kukosekana ikhlas. Na ndio maana hadithi ya kwanza hapa ameiweka hadithi ya Umar bin Khattab ambayo inaelezea innamal a'malu binniyati, matendo yanazingatia nia, matendo yanazingatia nia. Ninaona tutoe maelezo ya masala ya nia. Hii hadithi tutakuja kuisoma kesho. Masala ya nia, wanawachuoni Wanaigawanya ania katika matendo katika sampuli tatu. Nia inagawanywa katika sampuli tatu. Kwanza kuna matendo yenyewe yako katika sampuli tatu. Kuna a'malul arkani wal jawari, yani matendo ambayo yanaathirika na nia. A'malul arkani wal jawari, kuna matendo ya viungo sawa na kiwiliwili kwa ujumla. Matendo ya viungo, kuswali, sawa, viungo vya nje, kuswali, kutoa sadaka, kuhiji, sawa, viungo vya nje hivi. Alafu kuna a'malu lisani bilkalami wal harfi was sauti, kuna matendo ya ulimi, bilkalami, kwa kuzungumza, wal harfi was sauti, na kutoa herufi na sauti. Matendo ya ulimi, kusoma Qur'ani, kufanya dhikri, kumsabihi Allah na mambo yote ambayo yanafanywa na ulimi. Tendo la tatu, a'malul qulub, kuna matendo ya moyo, min mahabbati wal bughd wal wala'i wal bara'i wal khawfi wal raja, matendo ya moyo. Haya yote yanazingatia nia. Matendo ya moyo kama vile mahaba, kupenda, wal bughdhi, kuchukia. Wewe unapenda kwa ajili ya nini? Unachukia kwa ajili ya nini hicho unachokichukia? Wal wala wal bara wal khawf, kuwa na hofu, wal raja, na kutaraji. Haya yote yanazingatia nia za watu pia, yani ndani yake kunaingia nia. Sasa athari ya nia katika matendo ya viungo, sema nia inaingia kote. Nia athari yake katika matendo ya viungo, katika kusihi kitendo hiko ambacho kinafanywa, kadhalika hukmu ala fi'li ya hicho kitendo, bisihhati wal fasad, kwa kuzingatia kusihi kitendo hiko na kufisidika. Nia ina nafasi katika hilo kitendo mtu anachokifanya kwa mwili wa nje, ima mtu atasali, kutoa sadaka, ni vitendo vya viungo. Nia ina nafasi kubwa katika kusihi kwa vitendo hivi. Pengine mtu anaweza akasali, lakini nia yake ni nyingine kabisa, ana nia ya kujionyesha. Mtu anaweza akatoa sadaka, lakini kumbe nia yake ni nyingine kabisa. Sawa. Kwa nia ina nafasi katika matendo yako. Nafasi yake ni ipi? Kusihi kitendo hiko, kwanza hukumu ya hicho kitendo, kusihi kwake na kufisidika. Ikiwa tendo la kiibada hilo linagawanyika, mathalan, mfano katika upande wa sadaqa, mtu anatoa sadaqa alafu nia yake ni mbovu tuseme, au alikuwa na ikhlas, akitoa sadaka kwa ikhlas kabisa kwa kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala, huyo sadaka yake imepita, atalipwa. Lakini akitoa kwa ria, sadaka yake ni batil. Lakini kuna taksimu hapo, kuna vigawanyo. Ikiwa hiyo ibada inayofanywa inagawanyika, mathalan mtu alitoa sadaka, alikuwa na 10,000, akatoa 5,000 kwa ikhlasi kabisa, basi hii imepita hii. Ile aliyoitoa kwa ria itabatilika. Lakini ibada ikiwa ni moja kama vile sala, basi inabatilika yote. Sala haina kwamba ikisihi, ikibatilika rakaa moja zile nyingine zitakuwa salama, ikibatilika moja ibatilika yote. Mathalan mtu anasali, alikuwa yuko peke yake mwenyewe, alafu ghafla ameingia watu, akaona ngoja niendelee nianze kuremba sasa, remba sauti, au alikuwa anasoma Qur'ani yuko peke yake, mara ameingia watu akawa anasoma, anaanza kujiliza, lakini kule kujiliza ni kwa ajili ya watu walioingia. Sawa, amali hii inabatilika ikiwa amali inahesabika ni moja, haina kuungana. Kwa nia ina nafasi katika hali hiyo. Pia ina nafasi katika kupata thawabu ya hicho anachokifanya, je, atalipwa au halipwi? Sawa. Lakini wanachuoni wanasema ya kwamba matendo yote mutlaq, sawa sawa, yawe ni katika mambo ya ibada au mambo ya ada, au yawe ni katika matendo yani yenye kufanywa au mambo ya kuachwa. Sawa.
Yani si katika mambo ya kiibada. Vyote hivyo mtu hapati thawabu isipokuwa kwa kuzingatia nia aliyokuwa nayo. Sawa? Vitu vyote hivyo mtu kupata, kuna kupata thawabu afu kuna kusihi. Sasa kusihi ni mbali na kupata thawabu ni mbali. Mtu anaweza akafanya jambo likasihi. Sawa, maana kuna vitu vingine havihitaji nia. Kurudisha amana, ulikopeshwa kitu fulani, eti kusihi kurudisha amana mpaka unuie. Nia ihitajiki. Ukilipa deni, ukirudisha amana ya watu ambao ulikuwa umekabidhiwa bila hata kukusudia. Lakini ukitaka thawabu sasa lazima uwe na nia moyoni mwako. Na mfano mwingine ambao wanachuoni wanataja, kujiondosha najisi. Sawa, umepatwa na najisi kwenye nguo, kule kutoa ile isihi kutoka hakuhitaji nia. Ili najisi sasa ndio imetoka kwenye nguo, hakuhitaji nia kwamba nanuia, lakini kupata thawabu atatajia nia, wanafanya hivi lillah. Na mfano wa mambo mengine. Kuna mengine mtu anapata thawabu bila hata kunuia, kumwingilia mke moja kwa moja mtu analipwa hata bila hata ya nia kwamba nataka nipate thawabu, kwa kuwa jambo ambalo limeshasemwa ili na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumlisha mkeo na mfano mambo kama haya. Sawa. Kwa hiyo utaona nia ina athari kubwa katika matendo yetu tunayofanya kila siku. Nia ina nafasi kubwa katika haya matendo. Ndio maana muallifu hapa akaanza kitabu chake, hadithi ya kwanza kaika innamal a'malu binniyati, hadithi ambayo wanachuoni wanashauri kila anayeanza kitabu, anayetunga kitabu, basi hadithi ya kwanza aianze hii. Sawa. Hadithi na maelezo nitakuja kuisoma kesho. Ndio maana naona maelezo tu ya nia na ikhlasi ambavyo zinafungamana na matendo yetu ya kila siku. Tusome kwa mfumo wa kuwataja hawa marijali au tuache tupite tu kwa kuwataja kihitajika, au maana kitabu hiki kama tulivyosoma mukaddima, muallif mwenyewe amekiweka kwa ajili ya mazoezi, kuhifadhisha wanafunzi na kuwazoesha kuhifadhi hadithi hali ya kuwa zina sanadi. Hadathana al-Humaydi Abdullah ibn Zubair, hivyo qala hadathana Sufyan, mpaka mwisho wa hadithi. Hii ndiyo hifadhi ya elimu, kuhifadhiwa elimu hivyo. Tunaweza kuona kama unaimba tu hapo, lakini elimu ndio imehifadhiwa hivyo. Watu kuna kipindi palidhihiri mambo ya bid'a, watu wa bid'a walikuwa wamedhihiri kwa kiasi kikubwa mno, akawa anazuliwa Mtume hadharani. Na kabla ya hapo watu walikuwa wanapokea tu hadithi, wewe ukija bana, amenihadithia fulani, amenihadithia fulani kutoka kwa fulani kwa fulani, Mtume sana amesema hivi, mtu anabeba anaandika. Kwa kuwa kulikuwa watu wanaaminiana kipindi hicho, hawatizami mambo ya sanadi, huyu nani. Lakini palipodhihiri janga la watu wa bid'a, wakawa wanamzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapana, wakae kwa msingi huu, lazima patizamwe huyo aliyekuhadithia wewe ni nani, hali yake, na yeye amehadithiwa na nani, kutoka kwa nani mpaka kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hivi sasa, hadathana al-Humaydi, yani huyo ni al-Imam Bukhari anasema amenihadithia mimi al-Humaydi, ni mwalimu wake, shekhi wake al-Humaydi Abdullah bin Zubair, Abu Bakar Abdullah bin Zubair al-Makki al-Qurashi, anafahamika ni nani, ni mtu thiqa. Sasa maneno akawa anapokelewa kutoka kwa watu mfano kama hawa hawa, wakipokea maneno yao hayana ishkali ndani yake, sawa, kwa kuwa ni watu wanafahamika, maimamu katika hadithi. Kwa tutakuwa tunawataja hivyo hivyo ya mmoja upate tukujua ni nani, amekufa mwaka gani, basi tutapita. Alafu na tukiona hilo linarefusha pia muda, basi tutapita tu kawaida, hadathana fulani, kisha tunasoma hadithi. Sisi kama tulivyosema tunasoma ilmu al-hadithi al-riwaya, Hii tunasoma ilmu la hadithi arriwaya, lakini addiraya ni mustalahu alhadithi. Sasa vitabu maalum kwa mustalahu alhadithi na ni fani maalum, sawa, fani maalum na kuisoma kwake vitabu vingi tu mpaka ufikie martaba ya kuwa wewe sasa unaweza kuingia maktaba unafanya bahthi wewe mwenyewe kutafuta usahihi wa hadithi au udhaifu wa hadithi. Si shughuli ndogo, si shughuli ndogo. Na ndio maana wanachuoni wanasema ilmu alhadithi ilmu rijali, elimu ya hadithi ni elimu ya wanaume. Wala yuhibbuhu illa adh-dhukuru min arrijali, wala hawaipendi elimu hiyo, hawaichukui isipokuwa wanaume katika wanaume, wanaume katika vidume yani. Maana kuna wanaume wengine si katika vidume. Sasa elimu ya hadithi hii ya ad-diraya, masala ya sanadi, kujua hali za maruwati, hii ni wanaume katika vile vidume. Haya, tukomee hapo. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.